Mwanariadha wa Olimpiki Rebecca Cheptegei amefariki dunia siku chache baada ya kumwagiwa petroli na kuchomwa moto na aliyekuwa mpenzi wake. Ripoti zimesema amefariki dunia saa 11 alfajiri Alhamisi hii. Mwanariadha huyo wa mbio za marathon mwenye umri wa miaka 33 kutoka Uganda, ambaye alishiriki katika michezo ya Olimpiki ya Paris hivi karibuni, alipata majeraha makubwa ya moto baada ya shambulio la Jumapili. Mamlaka katika kaskazini magharibi mwa Kenya, ambako Cheptegei aliishi na kufanya mazoezi, zilisema alilengwa baada ya kurudi nyumbani kutoka kanisani na binti zake wawili. Ripoti iliyowasilishwa na msimamizi wa eneo hilo ilidai kuwa mwanariadha huyo na aliyekuwa mwenza wake walikuwa wakizozana juu ya kipande cha ardhi. Polisi wanasema uchunguzi unaendelea. Akizungumza na wanahabari nje ya hospitali ambako alikuwa akitibiwa, baba yake Joseph Cheptegei alisema kuwa amepoteza binti ambaye alikuwa mwenye msaada mkubwa na akaiomba serikali ya Kenya kuhakikisha haki inatendeka. Daktari Owen Menak, mkuu wa hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi huko Eldoret, aliviambia vyombo vya habari vya ndani kuwa mwanariadha huyo alifariki baada ya viungo vyake vyote kushindwa kufanya kazi. Tunasikitika kutangaza kifo cha mwanariadha wetu Rebecca Cheptegei mapema leo asubuhi, ambaye alikumbwa na ukatili wa majumbani. Kama shirikisho tunalaani vitendo kama hivyo na tunataka haki itendeke. Roho yake ilazwe mahali pema, shirikisho la riadha la Uganda lilisema katika chapisho lake kwenye mtandao wa kijamii wa X. Aliyekuwa mpenzi wake Cheptegei pia alilazwa hospitali, lakini akiwa na majeraha ya moto yasiyo makubwa sana. Bado yuko kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, lakini hali yake ilikuwa inazidi kuimarika na kuwa imara, Dr. Menak alisema. Wenzi hawa walikuwa wakisikika wakigombana nje ya nyumba yao. Wakati wa ugomvi huo, mpenzi huyo alionekana akimwagia mwanamke huyo kimiminika kabla ya kumchoma moto. Mkuu wa polisi wa eneo hilo Jeremiah Ole Kosiom alinukuliwa na vyombo vya habari vya ndani akisema Cheptegei alishinda mashindano ya dunia ya mbio za milimani za huko Thailand mwaka 2022. Bi Cheptegei kutoka eneo lililo karibu na mpaka nchini Uganda, inasemekana alinunua kipande cha ardhi katika kaunti ya Trans Nzoia na kujenga nyumba ili kuwa karibu na vituo vingi vya mazoezi ya riadha vya Kenya. Hiki kilikuwa ni kitendo cha woga na kisichokuwa na maana ambacho kimesababisha kupotea kwa mwanariadha mkubwa. Urithi wake utaendelea kudumu, mkuu wa kamati ya Olympic ya Uganda Donald Rukare alisema kwenye mtandao wa X. Akizungumza na waandishi wa habari mapema wiki hii, baba yake Joseph Cheptegei alisema kuwa aliomba haki itendeke kwa binti yake, akiongeza kuwa hajawahi kuona kitendo cha kinyama kama hicho maishani mwake. Cheptegei alimaliza nafasi ya 44 kwenye mbio za marathon katika michezo ya Olympic ya Paris hivi karibuni. Kifo chake kinakuja baada ya mauaji ya wanariadha wenzake wa Afrika Mashariki Agnes Tirop mwaka 2021 na Damaris Mutua mwaka uliofuata, ambapo wapenzi wao walitambuliwa na mamlaka kama washukiwa wakuu katika kesi zote mbili. Mume wa Tirop kwa sasa anakabiliwa na mashtaka ya mauaji ambayo anakana, huku msako wa kumnasa mpenzi wa Mutua ukiendelea. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.